Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani hapa nchini limesema kuwa litawakamata na kuwafungulia mashtaka madereva na wahudumu wengine katika vyombo vya usafiri hususan mabasi watakaokiuka sheria za barabarani ikiwemo makosa ya mwendokasi na kujaza abiria kupita kiasi kuelekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Jeshi la polisi limesema hayo katika operesheni ya ukaguzi wa mabasi iliyofanyika mjini Makambako mkoani Njombe, ikiongozwa na mrakibu wa polisi Abel Swai ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani.
Polisi limejipanga vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye unatujaribu, tutapambana na wewe, na ndio maana tunasema kuna nyakua nyakua kimya kimya kwa kishindo. Tukikukamata pingu jela, tunakuacha unatulia kule. Lakini tukibaini kwamba dereva matendo yako uliyoyafanya hayafanani na matakwa ya sheria, tutapurura madaraja yote ya leseni, tutakwambia wewe sasa hivi kafanye shughuli nyingine.
Operesheni hiyo imefanyika kwa kutoa elimu kwa maafisa usafirishaji na abiria pamoja na madereva ambao wamezungumzia operesheni hiyo.
Sababu unaweza wasipokagua magari, kuna magari mengine yanatembea ni mabovu. Na hichi ni kipindi cha sikukuu, watu tuonekana kwamba walifanya uzembe wa kushindwa kukagua magari, magari yanapata ajali. Mimi naona ni sawa tu.
Na kuna baadhi ya mizigo ya abiria inapotea kwa mantikio kunyang'anyana mzigo, mara mzigo mwingine unaingia gari hii, mwingine mzigo unaingia gari hii, na nauli tunazowakatia abiria zinakuwa ni kubwa.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa ajali za barabarani zimepungua kwa asilimia 6 kwa mkoa wa Njombe ndani ya miaka miwili iliyopita.
Madereva waendeshe kwa tahadhari kulingana na hali ya hewa ambayo inakuwa kwenye barabara zetu. Lakini pia kwa kipindi cha mwaka huu 2019 tumepunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana, tumepunguza kwa 6% ukilinganisha na mwaka 2018 ajali zimeshuka sana.